وأعرينا في قبضات الحقائق، وأعرينا في قبضات الحقائق شهودك الجمال والكمال، شهودك الجمال والكمال. الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، نعم الإله ربنا الله، نعم الإله ربنا الله. واجمع شمولنا إليك في البقاء، تنفنا لك بخمرة الهدى، اجعل مقامنا لديك وكفا، وكل الأولياء لديك دانيا. الله إله الخلق يا الله، نعم الإله ربنا الله، نعم الإله ربنا الله. الله فامنن علينا توبة نصوحة مبسوطة بطيب وصل طاعة، وصب علينا رحمة ورأفة رحمة الأنام لا عنا، فهو الله إله ربنا الله، والإله ربنا الله، وهو الله إله الخلق يا الله، وهو الله إله الخلق يا الله. أجب دعاءنا بجاه أحمد، أجب دعاءنا بجاه أحمد. الله الله أجب دعاءنا بجاه، أجب دعاءنا بجاه الله، أجب دعاء يا مستجيب بلا رد والنبي ولا جفا. ربنا يا ربنا اغفر لنا هذه الوسائل المماجدة. إذا أتاك ما وتب عن الغي إذا أتاك ما غير توبتي وزر عنه حياة، غير توبتي وزر عنه حياة. الله أعوائي إذا أتاك ما وتب عن الغي إذا أتاك ما غير توبتي وزر عنه حياة، غير توبتي وزر عنه حياة. الله أعوائي وتب عن الغي إذا أتاك ما غير توبة سهل أمورنا وكشف كروبنا قربنا إليك قربة لنا بحضرات الرباني من الله الله مرادنا بجاه مرادنا بجاه واجعل مقامنا في الدوس نزلا كالفضل العظيم يا مولانا صلى عليه ربنا وسلم سيدنا محمد وأحمد. الله الله إله الخلق. الله وآله وصحبه جميعا، وآله وصحبه جميعا. صلاة الله ترحمي ضيوفنا، صلاة الله ترحم ضيوفنا. الله إله الخلق. بجاه أحمد. الله واستر عيوبنا بجاه ومصلح قلوبنا بجاه أحمد. فرج همومنا بجاه أحمد. فرج همومنا بجاه أحمد.
Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukae alafu tutaendelea. Sasa nafasi inayofuata ya mzee wetu Sheikh wa wilaya kutoka Lindi, Sheikh Haji Ibn Said, aje naye asalimie, kisha tutamalizia na ujumbe kutoka kwa Sheikh Bago Morogoro, nao asalimie, kisha maiki hii irudi kwa mzee wetu Asharif Said Muhammad Badawi, yeye sasa ndiyo atamnyanyua msemaji wetu nani siri yake. Karibu baba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kazi kubwa niliyopewa hapa ni ya kusalimia na nadhani nimemaliza. Nafasi ya kuzungumza mimi sina kwenye hafla hii. Ujio wangu ni kuja kusoma Pwani mnafanyaje, na sasa naendelea kusoma nikiwa darasani, nisiseme kitu chochote, niendelee kusoma. Lakini niseme neno moja, Sharifu, kwa ruhusa yako. Si kwetu tuna hafla na mimi nimekuja kule kwetu tunasema mbwiga, urafiki. Madamu nimekuja mimi na nyie nataka muje.
Tazuru tazidadu huba. Mkifanya hivyo itakuwa raha zaidi. Tuna hafla ya mwezi 17 mfungo 9. Hafla hiyo iko Lindi vijijini. Ukifika Lindi mjini utakwenda mbele kidogo maili 25. Ndio utafika pahala baada ya kupita minazi mingi panaitwa Rutamba. Wallahi nitafurahi kama wote mtakuja. Nimefikiri tupate angalau gari tatu. Tukikosa gari tatu angalau gari mbili. Tukikosa mbili basi angalau moja, maana yake ndio dhaifu hiyo. Tukikosa kabisa basi angalau wenye kutuwakilisha waje. Upande wa kwetu Alhabibi Rajaa na kufahamu tulikuwa naye Mbekenyera. Sahihi. Basi uje safari hiyo na mabwana hawa. Mabwana msikose kuja. Ahadi nimeitoa kwenu hiyo. Na darasa langu linaendelea, na inshallah darasa hili leo nasoma limepambika vizuri kwa wanaosema na kuzungumza na kusimamia. Mungu awajalie kila la kheri na hadhara iende vizuri. Tuko kwenye nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika ibada kubwa hii. Ibada hii tukifanya sisi na Mungu hufanya. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni, nitajeni na mimi nitakutajeni. Angalia, sisi tukimtaja Allah na yeye atatutaja mbele ya malaika, ujazo mkubwa sana. Mungu atujalie, atujaze, atutaje kwenye ujazo wa malaika. Kwa ruhusa yako Sharifu, niseme neno tena kidogo, kuimba kidogo. Sisi wa Makonde tunaimba kidogo. Kwa kuitaja dhikri hii kule kwetu sisi huwa tunasema, lakini kwa Kiswahili tu, dhikri ya Mungu kitu kikuu, na waambieni wakati huu, kuwacha dhikiri mmekufuru, bora kurukaruka chini na juu. Kwetu kule tunaimba hapo na tunadhikiri hapo, lakini ukibadilisha unaweza kusema mpaka kwa Kibantu, dhikiri jikanunguji shindu shikulungwa ngunabalanga nejwa guno muda nekangaga dhikiri shinkufurunji kwambone guluka paina kunani. Vitu hivyo vinakuwa sana kule, huku ukivipeleka vinakuwa gumu kidogo, maana kila mahala na malezi yake, na sisi taribia ya kule ndio mambo yetu yako hayo. Mimi nisilepeze, nimepewa nafasi ya kusalimia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, shukran sana mzee wetu Sheikh Wes bin Said kutoka Lindi. Nafasi iliyobaki, ujumbe ambao umetoka Morogoro kwa Ustaz Bago, na wao waje wasalimie kiasi tu, kisha baada ya hapo maiki itarudi kwa mkuu wetu.
Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nafasi kubwa niliyopewa ni kusalimia na kufikisha ujumbe kutoka Morogoro mjini. Tumepokea mwaliko huu kutoka kwa ndugu zetu wa hapa. Ilikuwa tuje wote, mimi, Sheikh Bago na Alhaji Shabani Ligaya na wengine kadhalika. Kumetokea dharura kidogo, Ustadhi Bago apata dharura. Naomba muipokee hiyo dharura yake kwamba tuko pamoja naye. Alhaji Shabani Ligaya naye kapata dharura, miongoni mwa wanafunzi wanayesomeshwa pale, amefiwa, wamesafiri. Kwa hivyo basi tumekuja mimi na bwana mdogo hapa. Ukisimama basi wamekuona inatosha, ili mradi kusalimia, nikisalimia mimi kaka yako inatosha. Huyu Ustadhi Matulizo Omar Kheri na mimi Siraja Omar Kheri, wote tunatoka katika taasisi ya UMTF, Uhuru Muslim Trust Fund, ambayo iko pale Morogoro mjini. Ndugu zangu, nimeambia salimia, lakini lazima niseme neno moja tu shekhe, kwa niaba yako shekhe. Wallahi Tunatakiwa kumpongeza sana kiongozi wa twarika hii kwa kazi kubwa anaifanya. Mtakuwa mashahidi, ukipita Mgoma sasa hivi si kama ile ya zamani. Kuna msikiti mzuri pale Mgoma, uongo kweli? Namna alivyokarabati lile kuba limependeza, uongo kweli? Karibuni Morogoro mjini. Asalamu alaikum.
Salamu. Alhamdulillah. Sawa. Sheikh Chang'ana. Nimeambiwa nikupe.
Maana nikigeuka huku nitakuwa siwezi kusema vizuri. Hiyo nani yako kama nataka kunirekodi lete huku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan laka ya Rahman wa 'allamta al-Qur'an waj'altahu tibyanan likulli shay'in wa shifaa'an lima fi sudur. Subhanaka ya Rabb la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika nimepewa amri na walezi wangu na mashehe zangu niseme japo kidogo, na mimi nitasema kidogo. Kaka yangu au baba yangu, naweza kusema baba yangu Shekhe Siraja, huyu ni mzee wangu, ameishilia kwamba tushikamane, na akamtaja Shekhe Mahamudu kwamba tumpongeze kwa haya anayoyafanya huko Mgoma, sijui wapi, kila kitu kimekaa sawa sawa. Lakini hizi mabwana ni radhi. Kama angekuwa hana radhi yote yasingofanyika. Na ndio maana hawa natakiwa tuwaheshimu sana. Wakati ninakuja, kaka yangu mwalimu wangu Shekhe Walidi, kuna maneno tumezungumza kwenye gari, lakini anakwenda huko huko kwenye radhi kabisa kabisa. Lakini radhi hizi unapataje? Inakuwaje mpaka unapata radhi halafu kisha we unatengeneza kuliko aliyokulea, yani kuliko Shekhe Ramadhani Simba? Kwa nini? Sitaki tuulizane, lakini niseme neno moja kwamba muridi, mtu akisema huyu muridi, ili neno la Kiarabu, nini maana yake? Neno murid, nini maana ya muridi? Maana yake ni kutaka. Sasa ni kutaka nini? Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hivyo tu basi, ni kutaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ndio lugha ya Kiswahili safi kabisa, kwamba neno muridi manake ni kutaka kuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ukaribu wake vipi? Kwamba yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu wewe ni kuyawacha, halafu ukafanya mambo mema aliyoyataka, yale mabaya ukayawacha. Ndiyo neno murid. Kaka yangu Sheikh Mahmudu amepata radhi za kitwarika, manake ni muridi wa kweli, alikuwa hakikubali kusumbuliwa na mzee wetu mzee Simba, na ndio maana hakuwa anatengeneza haya mambo. Lakini tazama, huyu mzee leo tulomkusanyikia hapa Ametengeneza muridi, ndio sisi amewatengeneza, si ndio? Kwa ucha Mungu, kwa takwa, kwa kila namna ametutengeneza. Lakini katutengenezaje? Kwa sababu kuna katika takwa kuna vitu viwili, kuna dhahir na batin. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khairu dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Al-aya. Ya bani adama, ewe mwanadamu, usifikiri atashuka mwingine ndio sisi. Qad anzalna alaykum libasan, Mwenyezi Mungu ameteremsha mavazi juu yetu sisi, ameteremsha mavazi. Yuwari sawatikum warisha, kuna mavazi ya mapambo na vazi ya kuhifadhi tupu zetu, sawa sawa. Lakini hii ibara ya Qur'ani kutoka hapa, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, ibara imeishia hapo. Ndio maana kuna wao liistinafi, bimaana nabda kalaman akhar, yanaanza maneno mapya. Walibasu taqwa, walibasu taqwa, vazi la kumcha Mungu. Ndio maana takwa ziko namna mbili hapo, nenda katika tafsiri utaziona. Hiyo ya mavazi ya nini ya nini, hiyo si kitu. Lakini hili la pili ambao ni hiyo la mavazi na nini na kila kitu ambao ni dhahir, kila mtu anajua. Unaswali dhahir, kila mtu anajua, unafanya, kila mtu anajua dhahir. Lakini kuna batin. Batin ni aghalabu sana wewe kukuona mtu unayefanya. Kwa mfano, unasimama usiku wewe na Mola wako ndani ya nyumbani kwako, hiyo ni batin, kwa sababu baina wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mzee Simba inaonekana alikuwa na vazi hilo kwamba la dhahir, lakini ana batin vile vile, na ndio maana akakubalika. Morogoro katengeneza watu, Buguruni katengeneza watu, sijui Mgoma katengeneza watu, sijui kule Kilosa katengeneza watu, sehemu zote katengeneza watu, kwa sababu alikuwa na kitu kinaitwa batin. Anasema mimi nafanya haya kwa ajili ya Mungu, sifanyi haya kwa ajili ya kitu chochote. Na ndio maana akatutengeneza sisi muridi. Na ndio maana Said Abdul Qadri katika ubeti wake mmoja anasema, muridi lakal bushra takunu ala alwafa ughithuka fil ashiyai turram bihimmati. Salu ala Muhammad. Haya maneno ya bwana mkubwa Sayyidul Aqtab, anasema muridi, muridi, laka, kwako wewe, bushra, kuna bishara, takunu ala alwafa, basi huwe mwenye kuhifadhi ahadi. Wewe muridi, inatakiwa ukiamka subhi, la ilaha illa Allah mara 111, ya hayyu ya qayyum uradi wako mara 111, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim mara 111, unahifadhi. Ndio ahadi hizo. Ahadi hazendi kwenye maneno ya kijinga hata siku moja. Kwa hiyo ukishapewa hiyo kwamba wewe tayari, maana yake ndio maana yake. Unajua mimi nawashangaa watu ambao wanaona maneno ya kitwarika haya ni ya kipuuzi puuzi. Siri ya sirullah, siri yangu mimi ndio siri ya Mungu, Abdul Qadir anasema. Lakini hapo kuna vitu vinaitwa al-iltifatu, migeu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana. Alintifat.
Macho Media, thamani kwa wote.